Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an an kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hizi ni sifa ambazo Sayyidina Hassan bin Thabit alimpa mtume wetu Muhammad na alizisema mbele yake. Ndani yake kuna kutaja mazazi ya bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo tayari Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanywa maulid mbele yake na al-sahabi al-karim Hassan bin Thabit kumwambia khuliqta mubarra'an an kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u, lakini kabla yake kamwambia wa ahsanu minka lam talidin nisa'u, kwamba wa ajmalu minka lam tara qattu ain, mzuri kuliko wewe halijapata kuona jicho lolote. Inaweza kuwa aini au inaweza kuwa ainun. Maana anaweza kusema yeye kwamba mimi sijawahi kuona au jicho lolote. Wa ahsanu minka lam talid nisa'u, na mzuri kuliko wewe hajawahi kuzaa mwanamke yoyote. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwani nini maana ya maulid? Maulid maana yake ni kuzungumza mazazi ya Mtume Muhammad. Na hapa al-Imam Hassan bin Thabit azungumza mazazi ya Mtume Muhammad, amwambia wa ahsanu minka lam talid nisa'u, na mzuri kuliko wewe hajapata kuzaa mwanamke yoyote. Halafu anamwambia khuliqta mubarra'an, umeumbwa ewe Muhammad, ya Rasulullah, ya sayyid al-kaunain, ya khair al-khalqi, ya habib Allah. Khuliqta mubarra'an, umeumbwa hali ya kwamba mubarra'an an kulli aibin, uliepushwa na nuksani zote, mapungufu yote. Mtume alikuwa hana mapungufu ya kimaumbile, ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kamil al-khalqi. Tumswalie Mtume Muhammad. Na ndio anamalizia anamwambia kaannaka kad khuliqta kama tashau, yani kama kwamba wewe umeumbwa kama unavyotaka wewe. Ukamwambia ya Rabbi, weka sikio langu namna hii, pua yangu iwe namna hii, mkono wangu uwe hivi, macho yangu yawe namna hii. Huyu ndio Mtume Muhammad tuliyemkusanyikia hapa. Na leo tunafanya ihtifalat sehemu mbalimbali, tukimtaja Mtume, tukimswalia Mtume, tukimdhukuru na kueleza sifa zake mbalimbali. Tuangalie malengo ya asalafu salih, mashekhe zetu, aimma, mahufadh ambao kwamba wameasisi haya mawalid. Malengo yalikuwa ni nini? Malengo makubwa ni kwamba vipi na sisi tutamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule kupatikana tadhkir na ukumbusho ndani ya mawalid, na tukapata kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaekewa mawaidh kama haya kwamba lazima apatikane mmoja, wawili, watatu ambao kwamba watamkumbusha na kumweleza Mtume Muhammad na kukumbusha baadhi ya kumbukumbu zake na sifa zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si lingine nimetumilizwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema. Sasa tujiulize sisi, hizo tabia njema tunazo?
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa kwenu nyinyi ni kigezo chema. Maana yake nini? Ni kwamba kila tunachokifanya katika maisha yetu kiwe chini ya mwandamo wa Bwana Mtume Muhammad. Nimalizie mazungumzo yangu na aya hii hii. Ewe ndugu yangu Muislamu ambaye upo katika mawalid kama haya, ambaye upo katika vikazi vya kheri kama hivi, leo maulid, jana kulikuwa na maulid, kesho kuna mawalid na kadha wa kadha, mpaka mfungo 6 unaisha, unaingia mfungo 7, mawalid yataendelea. Kipi unachojifunza kupitia haya mawalid? Basi tutokeni na aya hii, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndugu yangu Muislamu, jitizame maisha yako, unapolala, unapokaa, unapofanya kazi, sehemu unazokwenda. Lau siku hiyo utafuatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakwenda kwenye kazi unayofanya? Utakwenda katika vikao vyako unavyokwenda mara kwa mara, katika vijio unavyokwenda? Leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekujia nyumbani kwako saa 8, saa 9 za usiku. Sehemu uliolala ni halali? Unayelala naye ni halali kwako? Sehemu ambayo kwamba umetandikiwa kihalali? Lazima tuwe katika miondoko ambayo kwamba leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muda wote atatutembelea, basi sisi tuko chonjo, tunajua kwamba Mtume yupo radhi na sisi, na tunajua kwamba sisi hiki tunachokifanya hata Mtume akajua, akazuka hapa na akaja ghafla, basi Mtume atanipongeza katika ile ninalolifanya. Basi hivi iwe katika maisha yetu yote, kuanzia kulala kwetu, sehemu tunazokwenda, sehemu unayoishi, sehemu unayokaa, sehemu ambayo unaofanya kazi, watu unayetaamal nao ni watu aina gani? Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Tushikamane na aya hii na tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qawlan wa fi'lan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.